Mimi binafsi nilitegemea huu wimbo utakuwa noma zaidi ya hapa nilipousikia, ya hivi ambavyo nimeusikia.
Ndio.
Nilitarajia kwa sababu ya ukubwa wa wasanii hawa ambao wamekutana katika hii kolabo, kuona wimbo ukiwa mzuri zaidi ya hapa. Nasema wazi, wasanii wakubwa wamekutana, hatukatai, lakini walichotupa sio tulichokitarajia.
Ndio. Unasema?
Walichotupa sio tulichokitarajia.
Kwamba nyimbo mbaya au maudhui hayakurengwa.
Wimbo sio mbaya, lakini ni ya kawaida.
Ya kawaida.
Sio mbaya wala sio nzuri sana, lakini ni wimbo wa kawaida. Kwa wimbo huu usitarajie kumuona unampeleka sehemu Diamond wala Bien. Ni wimbo ambao tutamsikiliza Tanzania, Kenya, Rwanda, Ethiopia, Rwanda, Burundi tutamsikiliza, lakini ni wimbo ambao hauwezi kumpeleka huko ambao tunazungumzia kwamba kwenye ma worldwide huko America, Europe. Ni wimbo ambao hatuwezi kwenda huko.
Kwa kipi unachosema mpaka unasema huwezi kufika mbali kama wewe unavyozungumza?
Namna ambavyo wameimba mundani, hakuna ufundi. Mimi kaka nazungumza wazi, hakuna ufundi katika wimbo huu mpya Katamu wa Diamond na Bien.
Ina maana
Yaani watu ambao wameimba kaka, kuna ufundi wa kuimba kaka.
Okay.
Kuna ufundi wa kuimba na kuna ufundi wa melody.
Okay.
Sio, unanielewa? Kuna msanii ambaye mimi kaka unapozungumza na mimi, mimi ni msanii kaka.
Ndio msanii.
Kwa hiyo sizungumzi na mtu tu, mtu wa muziki hujui. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaweza akapendwa mziki wake kwa sababu ya melody.
Muziki umelala. Okay.
Yaani melody amejua kuzipanga vizuri. Na wasanii wengi wa Tanzania, nisikilize ninachokwambia, wasanii wengi wa Tanzania hasa hasa wa Bongo Flava wanakubalika na kupendwa, sio kwamba wanajua kuimba.
Ndio. Ndio.
Wanakubalika na kupendwa kwa sababu wanajua kuzipanga melody vizuri. Hii wimbo ya Diamond na Bien hakuna ufundi wa kuimba kabisa, ila kilichofanyika hapa ni ufundi wa melody.
Ndio.
Kaka Bien ambaye tunamjua sisi, yule ambaye anasifika katika majukwaa ya live, yule ambaye anasifika kuimba vizuri, tulitarajia kumuona Bien kaua humu ndani. Na mimi nakwambia kitu kimoja, huenda Bien kapigwa stop na Diamond kwamba ndugu yangu, hii nyimbo yangu taratibu, sije ukanifunika.
Kwa hiyo yale maneno ambayo anasemwaga kila siku, ukifanya ngoma na Diamond lazima akuzime.
Diamond hawezi kukubali kufunikwa kwenye wimbo wake. Bien ukiangalia jinsi alivyoimba kwenye huu wimbo, ni mtu ambaye kabisa alikuwa unaona kabisa ni mtu ambaye alikuwa hataki kumpoteza Diamond. Alikuwa na uwezo kwenye huu wimbo wa kumpoteza Diamond.
Kama alivyofanya kwa Marioo na Darasa.
Nakwambia Bien alikuwa na uwezo ya kusema mimi sasa humu ndani nataka niimbe nimpoteze Diamond Platnumz.
Ndio.
Niimbe zile ambavyo watu wananijua. Bien msanii mkubwa wa Afrika sasa hivi. Juzi alikuwa anafanya interview na moja kati ya media kubwa Marekani ambayo Diamond hajawahi kufanya. Ni msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki. Bien amefanya interview media kubwa Marekani.
Ndio.
Na watu wanamkubali Bien kwa kuimba.
Sawa sawa.
Lakini humu ndani kaimfichia aibu Diamond.
Okay.
Ameona humu ndani nikiimba mimi ninavyoweza mimi, Diamond anaweza asitoe hii ngoma. Mimi nakwambia kaka, kama Bien angeamua kukaa kuimba anavyoimba yeye siku zote, Diamond asingeitoa hii ngoma. Diamond hataki kupotezwa. Diamond hataki kupotezwa, lakini hata unaweza ukaona japokuwa ya kwamba Bien kaimba sehemu ndogo sana, kaimba kawaida, lakini hata hivyo kampoteza Diamond.
Aya.
Mimi nakwambia kwenye
Kwenye ngoma Diamond kafunikwa.
kaka wanaojua mziki nadhani sasa hivi wamekaa wanajua huyu jamaa anaongea vitu vinaeleweka. Mimi naongea vitu vinaeleweka kaka.
Ndio.
Bien kaimba kawaida sana kwenye hii nyimbo na kafuata zile njia, yani kajitahidi kufuata zile njia za Diamond imradi kumlindia heshima, lakini kampoteza Diamond kwenye hii wimbo. Diamond sasa hivi watu wameshamzoea, kichwa chake kimesha knock, wanakuambia kama engine imesha knock. Anatakiwa apate msaada kwa vijana wamuandikie, wamfundishe jinsi ya kupita.
Kwa unataka kuniambia kwani siku zote Diamond anakuwa ni mwandishi?
Ndio maana akakwambiaje, Diamond ni mwandishi mzuri sana, hatukatai, lakini kuna muda Gari ikitumika sana injini inano vitu vinaisha nguvu. Kwa hiyo Diamond katumika mno kwenye nyimbo zake na nyimbo za watu kuandika.
Abidi atie gesi kidogo.
Sasa hivi akili ile imeshaanza kufanyaje?
Akiandika anaandika vitu visivyo.
Vitu kaka, wewe kitu unatoa mara nyimbo kuna mara hii katamu. Kaka, kwanza ukiandika vitu vinavyoimba Diamond sasa hivi havina maana, havina maadili kabisa. Katamu kuna vitu vinavyoimba Diamond havina maana, havina maadili. Na nikwambie chengine, kama hii wimbo asingetaja majina ya nchi, kama hii wimbo mpya wa Diamond na Bien asingetaja majina ya nchi, si Kenya, si anakwambia ana akili za Kenya, sijui sura ya Rwanda, sijui anakwambia skini ya Burundi, sijui macho ya Ethiopia,
Anamsifia.
utamu wa Tanzania, hii nyimbo isingeenda.
Da.
Watu wanasikiliza huu wimbo wa Diamond na Bien kwa sababu nchi zao zimetajwa.
Lakini sio kilichoimbwa.
Yaani Muethiopia ataisikiliza wimbo wa Diamond na Bien kwa sababu Ethiopia wametajwa na macho mazuri, kwa hiyo atapenda, tumetajwa. Mkenya atasikiliza huu wimbo kwa sababu wamesifiwa humo ndani kwamba wana brain, akili nzuri wanayo. Mtanzania ataisikiliza kwa sababu wamesifiwa kwamba wao wanajua mambo, ni watamu. Umeona?
Wa moto.
Ehe. Na Mburundi atasikiliza huu wimbo kwa sababu Diamond humo ndani amesema ya kwamba ana ngozi nzuri. Mrwanda atasikiliza sababu wameambiwa ana sura nzuri. Na kule kwetu kule Tanga huko wameambiwa wana shape nzuri.
Aise.
Umeona? Kwa hiyo huu wimbo ukiuangalia kaka, huu wimbo sio mzuri, lakini watu wanakwenda kusikiliza huu wimbo kutokana na kwamba nchi zao zimetajwa.
Kwa unataka kuniambia kipande ambacho kitatamba zaidi ni kile ambacho alichotaja hizo sifa kwa nchi fulani.
Na ndio maana nikakwambia hivi, Diamond ni mmoja kati ya wasanii wajanja sana kwenye nchi hii.
Ndio.
Anajua kabisa kwamba yeye kuimba hajui.
Mziki wake sio kuulilisha ila.
Muziki wake hajui. Kwa hiyo anaimba vitu ambavyo vitaenda kuwashika watu. Unaweza usiupende wimbo, lakini kuna sehemu ndogo ukaenda kuipenda.
Ndio.
Unaweza usiupende wimbo, usifurahishwe na ufundi wa Diamond kuimba, lakini ukapenda sehemu ndogo mno. Naye anajua hivyo na target yake imetiki. Kipindi kile alitoa nyimbo inaitwa Komasava. Unajua?
Ndio.
Alijua kabisa huu wimbo mimi humu ndani nimepotezwa na wale wa South Africa, alijua kapotezwa, akaamua kutumia ufundi wa zile salamu salamu za nchi mbalimbali, mara sijui how are you, mara sijui Komasava, mara sijui. Huo ndio ulimpeleka Diamond kimataifa, kwa sababu Wahindi walisikiliza, Wachina walisikiliza, Watanzania, Wakenya walisikiliza, kwa sababu kuna salamu zao, Waafrika Kusini walisikiliza. Kwa hiyo Diamond anachokitumia sasa hivi ni ujanja, lakini ufundi wa kuimba hamna, na hii wimbo kapotezwa, ukweli usemwe.
Ndio.
Mwamba sasa hivi yule Ben kaka, mimi siongei masiara kaka. Nadhani huu wimbo Ben angeamua kutumia uwezo wake tunayemjua,
Beni huyu tunamjua sisi huyu.
Simba asingeiachia.
Unasema
Asingeiachia
kwamba Simba ana uwezo wa kumpita Beni au vipi?
kaka, sio uwezo wa kumpita Ben.
Ila Beni anajua kuimba kuliko Beni.
Mimi kila siku nasema kwamba Diamond kajaliwa nyota.
Ndio.
Na mimi simpingi Diamond, sio kama namponda. Diamond namkubali mno kwenye hustling zake, namna anavyojua kutafuta pesa, namna ambavyo anajua kujibrandi.
Ndio.
Yule Beni kama angekuwa ana nyota kama ambayo yuko nayo Diamond, leo hii ingekuwa Beni unamsikia msanii mkubwa kama alivyokuwa kina Chris Brown.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yule Beni yule kama kina Chris Brown, kama angekuwa na nyota kama ambayo Diamond yuko nayo.
Ndio.
Lakini Diamond Mungu kamjalia hapo tu, lakini kuimba kwake Diamond ni kwa kawaida. Na Diamond kuimba sio kama anajua, ila Diamond anajua kucheza na melody. Kuna kitu unajua kwenye muziki kuna kitu kinaitwa bridge. Ile bridge ni viutamu tamu, vionjo vionjo. Kaka hujui hivyo kaka. Wewe utajulia wapi?
Inajulia wapi? Sisi
Ni vionjo vionjo. Kwa hiyo Diamond ni mjanja kwenye hizo sehemu. Unaweza usifurahishwe na kitu ambacho anakiimba, lakini kuna sehemu ndogo atakukamata. Na anajua utajaa kwenye mfumo. Hapa kwa wajanja, huu wimbo ni wa kawaida, lakini leo ukiamka asubuhi, Mkenya akashika simu, anajirekodi sehemu yake.
Na lazima umsikilize.
Akili ya Kenya. Mrwanda akashika simu, anatumia sura ya Rwanda.
Osman.
Mtanzania anarekodi sehemu yake. Utamu wa Tanzania. Kwa hiyo jamaa akawashika sehemu ndogo sana. Anajua hii nyimbo kwenye hizo nchi sita nilizozitaja humu ndani Nyimbo yangu Tanzania wakiangalia watu milioni 10 YouTube, Kenya wakiangalia milioni 20, Ethiopia milioni 5, Rwanda milioni 2, Burundi milioni 2, si wapi milioni 5. Nyimbo yangu ishaenda. Kwa ni ujanja na akili ambayo Simba yuko nao.
Anatafuta pesa.
Kaka nakwambia, lakini wimbo ni wa kawaida. Japokuwa nimeisikiliza lakini nimependa sehemu ndogo tu melody, lakini sio ufundi wa kuimba.
Okay, sio fundi wa kuimba.
Yeah.
Lakini unamwangaliaje Diamond na Ben kwenye kuelekea katika mafanikio? Maana tumeona kama kuna nyimbo nyingine aliachia Babu haijasikika zaidi kuliko hii nyimbo ya Ben.
Kwanza ukizungumzia kwa Diamond, Diamond kwa Afrika ni msanii ambaye amefanikiwa kwa Afrika.
Ndio. Kwa Afrika.
Lakini Ben ni msanii ambaye anakwenda kufanikiwa.
Okay. Ndio nyota yake inaanza kuchipuka, muziki wake unaanza kujulikana.
Kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu Ben huyu Mkenya huyu. Unajua Ben anapendwa sana Tanzania. Unajua kwa nini Tanzania wanampenda Ben? Unaweza kuona Ben mara kaimba na Darasa, mara kaimba na Jux, mara kaimba na Mario.
Pemba Mario.
Unaweza kujua kwa nini anapendwa Tanzania? Mmoja kati ya wasanii ambao wana nidhamu mno Afrika Mashariki.
Okay.
Ben ni msanii mwenye nidhamu mno Afrika Mashariki. Na ndio maana leo hii hivyo mara mwisho kumsikia Diamond kufanya nyimbo na Mkenya lini?
Si, muda muda.
Mara ya mwisho Diamond kufanya nyimbo na msanii wa Kenya ilikuwa ni Yakote,
Ya, kweli kweli kabisa.
yule mdada wa Kenya.
Muda mrefu.
Baada ya hapo Diamond akaacha kufanya kazi na Wakenya. Na Wakenya walikuwa wanalalamika, huyu Diamond tunamsupport sana Kenya, anakuja kufanya show zinampa fedha nyingi Kenya. Sasa kwa nini hataki kufanya nyimbo na wasanii wa kwetu?
Ndio.
Kwa nini hataki kuwasapoti wasanii wa kwetu ikiwa yeye ni msanii mkubwa wa Afrika ya Mashariki?
Ndio. Kwa hiyo nataka kusema kwamba Diamond kafanya hivi tu ili mradi kuwaridhisha Wakenya au?
Sio kwa sababu ni mradi, lakini pia kaujua ukubwa wa Beni kwa kipindi hichi.
Okay.
Beni kwa sasa hivi ukizungumzia msanii bora Afrika Mashariki kwenye tuzo za Trace ni Beni wa Kenya. Kwa Diamond kaona kabisa kwamba kibiashara ipo vizuri kwa sasa hivi, lakini pia itamtengenezea mahusiano mazuri na Wakenya ambao walimkataa kipindi kile.
Okay. Anataka kuconnect people.
Itamtengenezea mahusiano mazuri na watu wa Nairobi waliokuwa wamekuja kumkataa Diamond wale wa Kenya, kisa yule Willy Paul, Willy Pozze. Sasa hivi watarudi kumsupport Diamond kupitia Beni. Wataona kumbe huyu jamaa ni wa kwetu, amekuja kufanya kazi na msanii wetu.
Ndio. Ndio.
Lakini Diamond niwaambie, hafanyi kazi na msanii tu ambaye hatampeleka popote. Ameshachungulia, ameona ukubwa wa Bien kwa sasa hivi. Ameona kabisa kwamba Ben anaweza kunipeleka sehemu.
Kabisa.
Na ndio maana leo tunaiona hii ngoma imetoka leo hii, Wakenya wanamsupport Diamond, issue yake imeshatiki na zile vinyongo ambavyo Wakenya walikuwa navyo kwenye mioyo yao vishafunguka.
Ndio. Kwa mambo tutarajie mambo mazuri zaidi kutoka.
Nakwambia kaka, nakwambia Diamond sasa hivi sasa kutoa ngoma wiki ijayo za kushangaa Diamond anashow Nairobi, watu wakajaa. Watu wakajaa kwa sababu Wakenya wameshasema, unaona huyu tena unaweza kushangaa Wakenya wanaweka bifu na Willy Pozze.
Bwana.
Wanaona wewe miayusho, mbona Diamond unasema wewe unasema mbaya, mbona akafanya kazi na Ben?
Ndio.
Wewe unasema mbaya, mbona akafanya kazi na Ben? Kwa hiyo Diamond kajitengenezea mazingira mazuri hapa kaka.